Mtazamaji wa Manara TV, niko na mzee Kisumi hapa, tunakwenda kuzungumza kwanza ujio wa Chama. Yeye kama mzee wa hapa Jangwani ameupokeaje ujio huo wa Chama? Lakini pia tumemsikia afisa habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe ameweza kuzungumzia namna ambavyo Chama anavyotajwa ndivyo ambavyo biashara kwao inakuwa kubwa kama wananchi. Mzee Kisumi, heshima yako babangu.
Naam, asante bwana. Habari za kazi?
Heri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Niambie, umempokeaje Chama kwanza?
Niko sawa. Hapo kwa hili niliweke wazi kwa faida ya Watanzania. Chama anakuja Yanga kwa mara ya pili, sio kwa mara ya kwanza.
Sio kwa mara ya kwanza.
Anakuja Yanga kwa mara ya pili kama ifuatavyo. Chama aliletwa na kocha wa Yanga George Lwandamina. Yeye ndo alimtoa Zambia akamleta hapa. Wakati huo Yanga katibu mkuu ni Omari Kahaya. Sasa kutokana na hali yetu kiuchumi kipindi kile ilikuwa sio nzuri na kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati ya wanachama na wanachama, kati ya viongozi kwa viongozi. Ndio Chama ikampelekea kwenda Simba. Kwa hiyo sasa anafuata pale toka nyumbani kwake, anatimiza ahadi yake na malengo yake.
Sawa sawa, lakini kwa upande wenu unadhani mmefanikiwa kwa kiasi gani kuinasa saini ya Chama?
Mimi nasema cha kwanza, Chama ni mchezaji kama wachezaji wengine. Kikubwa ni ushirikiano ndani ya Yanga. Kwa maana yote moja kaona sasa ni muda sahihi kucheza Yanga kutokana na timu ya Yanga jinsi ilivyo. Kila binadamu anataka mafanikio. Kwa hiyo hata yeye binafsi anahitaji mafanikio. Sasa kaja kwa sehemu yenye mafanikio. Na la pili, imekuja kuzidisha hamasa ya wanayanga. Maana sasa hivi wanayanga hamasa yao iko juu.
Kwa Chama.
Kwa timu yao mzima. Sasa unapongeza Chama na sio Chama, ina maana kuna wengine pia watatajwa. Watakuja kuzidisha hamasa. Wewe mwenye shuhuda, ndio klabu ya kwanza inaongoza kujaza viwanja vyote katika nchi hii.
Sawa sawa.
Sasa ni tegemeo la uongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga na wale wanaingia mikataba na Yanga. Kwa sababu sisi kama klabu biashara yetu ni nembo. Sasa nembo wanaotangaza ni wachezaji. Ujio wa Chama kwa tutafanya kwamba jezi za Yanga zizidi kugombewa. Maana tabia wapenda soka, kuna mtu ana mtu anampenda. Atatazama mwingine. Sasa hii kwa klabu ni jambo jema. Hata unapotaka kuingia na makampuni tofauti tofauti katika malengo ya kibiashara, wanaangalia je, biashara kama ni biashara inauzika?
Sawa sawa mzee wangu.
Kama inauzika ndio vikuwa. Mimi sasa itakuwa jambo bora.
Sawa sawa.
Wana Yanga wategemee kuona si Chama tu, kuna wengine wanafuata.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Aliko ni mzee Kisumi, amezungumza kwa ufupi tu namna ambavyo Msumi, namna ambavyo amempokea Chama, lakini pia namna ambavyo Chama anakwenda kuingiza kipato kikubwa ndani ya klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7, mpaka wakati mwingine.